Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Kwa hiyo mjue kabisa haya mafanikio yanayotoka ni kichwa hiki cha Mwina Kaduguda.
Sasa nyinyi Binda mliambiwa, mlipewa ushauri na mzee, mbona mligoma? Mbona hamjaanza? Wenzenu la 14 nyinyi ndo mna 4 mzee wangu.
Subiri, subiri.
Anasubiri baba.
Kila jambo linaenda na wakati. Mimi sio nilikuwa kiongozi wa mwisho kwenye Yanga. Mimi ni kwa mjumbe. Umenielewa eh? Kwa hiyo ilikuwa wazo langu hata nilipolipeleka lilikuwa tofauti na wenzetu. Huyu alikuwa kiongozi mkubwa, kwa hiyo kazi ikafanyika moja kwa moja. Umeelewa lakini hapo. Lakini napenda watu watambue kwamba Mwina Kaduguda ndio mbunifu wa hili jambo. Na siku ya kwanza alipochukua hilo, alipowaza hilo jambo akanifuata mimi, tukakaa tukashauriana, akaniambia Binda, wewe peleka kwako Yanga na mimi napeleka kwangu Simba. Kwa hiyo mjue kabisa andiko la kwanza kabisa limebuniwa na kichwa hiki.
Sasa nataka unipe somo dogo sana. Leo wewe umekuwa sehemu ya hili tukio kubwa. Umeondoka na somo gani? Kama mwanamichezo, kama kiongozi wa zamani wa klabu ya Yanga, lakini pia ni kama mwanafamilia ya mchezo wa soka. Nini umepata message ya leo ambayo unaenda nayo nyumbani?
Kuna vitu viwili vimepatikana. Jambo la kwanza ni kujua namna gani ya kutengeza event. Yaani hizi shughuli hizi za kuandaa kwake. Kwa mfano Yanga Africa inapofanya na Simba nao wakuja kufanya wanafanya zuri zaidi. Kwa hiyo hii ushindani ndio unaleta. Alafu sasa hivi mambo yamebadilika. Sisi wakati tunayafanya haya mambo yalikuwa kidogo fedha hakuna. Sasa hivi fedha nyingi ipo. Kwa hiyo unaona mabunifu mengi mpaka jeshi la polisi limekodiwa kupiga bendi hapa. Umenielewa? Hii kwa sababu ya fedha. Kwa hiyo ina maana uwekezaji kwenye mpira unatanua mambo mengi zaidi.
Nataka mzee anakuwa mgumu sana kusema. Naomba unisaidie kusema wewe. Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda. Neno Simba wa Yuda. Wewe ni mkubwa mwenzako. Linatoka wapi na lina asili gani? Sisi anataka kutuambia wajukuu zake. Hebu tuambie hii hadithi ya Simba wa Yuda.
Unajua mengine yako ndani.
Hataki kusema mwenyewe.
Yeye hawezi kusema.
Kwa nini asemi? Sisi wadogo zake tunajua lini wajukuu zake.
Na mimi pia namlindia, siwezi kusema, lakini kikubwa tu mjue Simba wa Yuda maana yake kubwa zaidi ni kwamba kichwa chake kimebeba vitu vingi mnavyoviona sasa vinaleta mafanikio. Ndio mtambue hilo. Kichwa chake. Unajua watu hawatambuliki. Mimi mwenyewe leo nitaka kumuuliza rafiki yangu, mbona basi sijasikia kutajwa kwamba jamani haya matamasha nani aliyobuni? Nitaka kumuuliza. Umeelewa? Lakini sikupata nafasi, ndio tumekuja mmetuvamia nyie hapa. Kwa hiyo nasema vipi, mtambue kwamba hiki kichwa kina madini kubwa sana na kichwa ambacho kina vitu vingi, na ndio maana mimi naona ni best friend wangu, na sasa hivi tunaondoka wote tunaelekea nyumbani.
Mwenge hauruki kijiji mzee wangu. Hatuwezi tukakuacha hivi hivi. Nataka uongee na viongozi wa leo wa mpira wa Tanzania. Viongozi wa leo hizi klabu, matamasha haya sasa. Nyinyi mlianzisha kwa klabu zenu kwa wakati wa uchumi. Lakini sasa imekuwa ni fursa kubwa sana. Rai yako ukiwa na nywele nyeupe kwa viongozi hasa sasa wa Simba na Yanga na vilabu vingine kama vinaweza kuiga mambo kama haya.
Mimi siwezi kusema sana. Nilianzisha tamasha hili kwa sababu ya wana Simba Sports Club. Simba iko katika damu yangu. Kwa hiyo tamasha hili ni la Simba Sports Club. Japo muasisi ni mimi na mwenyekiti wangu wakati ule Hassan Mohamed Dalal Field Marshal. Tulikaa chini tukaona kuna haja siku moja katika mwaka lazima wana Simba wote nchi nzima wakutane. Sasa tukalianzisha hilo tarehe kama hii ya 2009, mimi nikiwa madarakani kama katibu mkuu wa Simba na mwenyekiti wangu akiwa Hassan Dalali. Lakini kinachonipa furaha zaidi ni kwamba wana Simba wamelipokea wazo langu na tamasha la kwanza lilifanyika 2009 mpaka leo ni mwaka wa 14. Kwa hiyo mimi niwashukuru wana Simba na nasema nawapenda na naipenda Simba. Kwa hiyo si jambo langu, limekuwa ni jambo la Simba Sports Club. Japo mimi ndio muasisi na mzee Dalali.
Kwa maneno machache, hebu mzungumze Hassan Dalali kwa vijana wadogo ambao tufahamu. Hebu mzungumze hata kwa dakika moja.
Wapo wenye viti, nitatoa na mfano mwingine wa mzee Dalali. Hawakupata sana kufika shule.
Lakini vichwa vyao vinafanya kazi vizuri. Ni tofauti na mimi ambaye nimeenda shule vizuri na sasa hivi niko chuo kikuu cha Dar es Salaam naongeza tena shule. Sababu shule mimi ni hobby. Mimi kwenda shule nimerudi chuo kikuu cha Dar es Salaam naongeza shule. Lakini viongozi kama dalali ambao Mungu amewajalia kipaji ni wachache mno. Tulifanya kazi vizuri na matunda yetu ndio haya, na sio haya tu, ndio tulioweka rekodi ya Simba kumaliza ligi bila kufungwa hata mechi hii. Ligi nzima hatukufungwa. Na draw zilikuwa hizi. Raundi ya kwanza draw moja, raundi ya pili draw moja. Kwa hiyo tumeiheshimisha Simba na hatuhitaji malipo. Malipo tutalipwa na Mwenyezi Mungu. Hebu tuwape muda. Mchezo mmoja hautoshi. Kwa sababu wametoka kwenye pre-season, mazoezi magumu, kocha amewatengeneza fiziki, kisaikolojia, tekniki na taktiki. Kwa hiyo tusubiri viungo vikunjuke, baada ya mechi mbili tatu tutaona tunaweza kusema chochote.
Upo tayari kufanya lolote Simba ipate mafanikio eh?
Chochote wakati wowote.
Ili Simba
Yaani kama Simba anataka ubingwa wa Afrika afe mtu.